Mtazamaji wetu wa Undugu TV, waligani hali yako nikiamini ya kwamba ni ile ambayo umeweza kuamka kama umebarikiwa naye Mwenyezi Mungu, na hapa ndipo huwa nakukumbusha ya kwamba hata kama unaweza kuwa umeamka ukiumwa na mwili wako, endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu ukimrudishia shukurani, maana anakujua, maana anajua yale mengine yote ambayo unaweza kuwa unayapitia. Mungu anakuona. Unaweza kuwa umeamka na kilio, Mungu anaona hayo machozi na ako tayari kukupanguza. Endelea na kumtumainia, endelea na kumshukuru katika kila hali, maana anakujua na anakutambua vyema kabisa na ana kusudi njema juu ya maisha yako. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwake mtumishi wake Pastor Kivuva. Karibu.
Na mpenzi mtazamaji, na kusabai tena asubuhi ya leo nikiwa na wingi wa matumaini Mungu amekurausha vema na unazidi kuwa na wiki njema. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ni ile ya kwanza mstari wa 5 hadi ule wa 7. Na kabla siyasoma neno la Mungu na tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Tunakuomba Bwana Mfalme ukazidi kutusaidia, ukazidi kutulinda, ukazidi kutupatia rehema na fadhili zako zikaweze kuwa pamoja nasi kila wakati, tukiona rehema zako na nguvu zako zikitendeka ndani ya maisha yetu. Baba, tunakuinua na tunasema asante kwa ajili ya wingi wako wa rehema na kwa ajili ya kuweza kutulinda Bwana Mfalme kufika pale, tutasema wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na kusaidia mtazamaji wetu ili kwamba tukaweze kusimama neno lako pamoja na tukatembee pamoja katika uwepo na neema zako. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, ningependa asubuhi ya leo tujifunze kuwa tuamini pasipo shaka, tuamini pasipo na shaka, na huo ndio wito wa asubuhi ya leo. Na ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye hicho kitabu cha Yakobo sura ni ile ya kwanza mstari wa 5 hadi ule wa 7. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na ombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule azidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, kuamini pasipo na shaka. Wakristo wanapoamini kitu, wanaamini kitu ambacho wanakona matumaini nacho, kitu ambacho wanatumaini. Naye Mungu anapenda watu ambao wanaamini. Kuamini kitu ambacho hakipo, kuwa na imani ya kitu ambacho hakipo na kicho kitu kitakuja. Kuna watu wengi ambao wanakosa kufikia baraka zao kwa sababu ya kupungukiwa na imani, kwa sababu ya kupungukiwa na hekima, kwa sababu ya kupungukiwa na imani yao wenyewe. Wanapungukiwa na imani, na wanapungukiwa na imani basi wanapoteza mwelekeo hata wa maombi. Na ndiposa mwandishi ametangulia, kama kuna yote amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote, kwa sababu Mungu wetu hana ubaguzi. Mungu wetu tukijua mahitaji yetu kulingana na vile ambavyo twakuja mbele zake. Na Mungu hahitaji mtu ambaye anaomba akiwa na shaka. Pengine unaomba na unaona maombi yamegawia. Pengine kuna hela zako umeweka na unaona ni kama inaenda polepole. Jua ya kwamba wakati ambapo unaomba na unaona hakuna chochote kinaendelea, ujue ya kwamba mbinguni kuna jambo linaendelea. Hakuna takataka ya maombi mbinguni.
Sema haya maombi ni takataka. Maombi yanakuwa ya maana sana kwa sababu ni mazungumzo kati yetu na Mungu wetu. Maombi ni wakati tunapoongea na Mungu wetu ili kwamba haja zetu ziweze kujulikana yeye. Na kuomba kunafaa sana watu wa Mungu. Kama kuna chochote ambacho unataka kwa mtu fulani, unamuomba atakupatia, na ile njia ambayo unamuomba nayo, kwa sababu huwezi kemea mtu na unaenda kumwomba kitu. Kama kuna kitu ambacho unataka kupewa kutoka kwa mtu fulani, hicho kitu utakipata kupitia kunyenyekea, na zile ndoa zako zaweza kujulikana na utaweza kupatiwa kile ambacho ulikuwa unaomba. Na ni vizuri kuweza kuelewa kama watu wa Mungu, Mungu anahitaji tuwe na subira. Unaweza omba Mungu leo na ujibiwe leo. Unaweza omba Mungu leo na akuambie ngoja nitakujibu kesho. Unaweza omba Mungu na akuambie ngoja kwa sababu ya mambo fulani. Mungu wetu ni wa upendo mkuu. Na kama vile tulipojifunza jana, tukaona ya kwamba tupendane sisi kwa sisi. Mungu pia anatujali na anatupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule upendo na kwa sababu ya haja zetu ambazo tuko nazo. Na pengine umeomba Mungu kwa muda mrefu na unaona ni kama maombi ni kama hayafiki mbinguni. Ningependa jua ya kwamba maombi yamefika mbinguni. Ni ombi langu kwamba utangojea na ngojea Mungu kwa uvumilivu na usiwe na shaka. Kuna wengine wanapotea njia wakati wanaposubiri, wanaona muda umegawia. Shida ya mwanadamu ni kuwa na haraka sana, ni kuwa na upesi sana, kutotaka kungoja Mwenyezi Mungu, kukaa na kutongoja Mungu. Ni vizuri kuweza kukaa na kumngoja Mungu na usiwe na shaka kabisa. Mungu wanapokuwa na shaka, na wanapokuwa na shaka inawaongoza hiyo shaka kwenda kwa kutafuta zaidi mahali kwingine ambapo hakufai. Na inatubidi kama wanadamu kuweza kuelewa na kujua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Mungu wetu afanyi mambo yake kimzaazaa. Mungu wetu afanyi mambo yake kwa kusukuma. Mungu wetu hawezi fanya mambo yake vile vile tunaona anataka atende. Lakini Mungu anatenda mambo yake kwa ufasaha na kuangalia mambo kadha wa kadha na mambo ambayo pengine wewe huwezi yaona. Lakini kupitia imani na kuomba bila shaka, kile ambacho chote tunaomba tunapewa, kwa sababu tunaomba pasipo na shaka. Tunaamini Mungu tu anaweza. Hizo shida zako ulizo nazo Mungu atazitimiza. Wewe usiwe na shaka. Na ni ombi langu ya kwamba hautakuwa na shaka na utasimama ukingojea Mwenyezi Mungu. Yale yote ambayo umemuomba, yale yote hata umeuliza wapendwa wakuombee, yale yote ambayo unazidi kumlilia Mungu, yale yote ambayo unazidi kwenda chini ili kwamba ukaweze kupokea, katika jina la Yesu Kristo utayapokea pasipo na shaka. Usiwe na shaka, mpenzi mtazamaji. Kaa ndani ya Mungu, dumisha ahadi yako kwake Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu akaone mtoto wake anayenyenyekea na kuomba bila kukemea. Wakati unamwomba Mungu kwa unyenyekevu na unamwomba Mungu akusaidie, basi anaweza kuona na anaweza kujibu maombi yako. Tusiwe na pupa, tusiwe na haraka, tumwombe Mungu tu. Ni wakati tu, wakati tu, na wakati ukifika basi Mungu atakupatia kile ambacho ulikuwa unaomba. Bwana akulinde na akusaidie na akupatie uvumilivu wa kuweza kuhimili matatizo na shida zote ambazo unakumbana nazo, na bila shaka na pasipo na shaka maombi yako yatatimia, maombi yako yatajibiwa, kwa sababu Mungu huenda na mipango. Ngojea Mungu, uone Mungu, na yeye azidi kukubariki na akuinue kwa njia zake.
Bwana akubariki na Bwana akuongoze kwa njia zake, na uendapo kumalizia wiki, Bwana akuongoze kwa kila njia na kwa kila hatua, na kile ambacho umemuomba kwa siku nyingi akutimizie, kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu. Najua ya kwamba ameomba siku nyingi sana, na pengine amepata mashaka, wengine wameomba watoto, wengine wamekuwa wagonjwa, na ni kama ameweza kupata mashaka. Mungu, wengine wamekuwa na matatizo ya boma, wengine wamekuwa na shida za hapa na pale. Wote na wakumbuka Bwana, ukawasaidie, ukawalinde, ukawaaminishe, na nguvu zako zikaandamana nao, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni Bwana. Watangulie Bwana na uwaongoze kwa njia zote, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuneemishe, kwa sababu wastahili. Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa sababu zote ni zako, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina.
Ni Ijumaa ambayo tumeweza kukumbushwa ya kwamba tuendelee na kuamini pasipo hofu. Usiwe na hofu kwa yale yote unaweza kumkabidhi Mwenyezi Mungu kupitia yale maombi ambayo huwa unaomba kila wakati, kila siku. Mungu anakutazama, Mungu anakusikia na Mungu anakujua. Mpenzi mtazamaji, endelea na kumwamini bila hofu yoyote ile, maana Mungu anakutambua, Mungu anakujua kama mtoto wake, na Mungu yuko tayari kuweza kukutimizia yale mengine ambayo huwa unahitaji kutoka kwake. Siku njema, siku ya baraka, Mungu akaweze kukutangulia na Mungu akaweze kukuonea mema yake. Wale wengine ambao mnaweza kuwa mnaenda katika mikutano, Mungu awatangulie, Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwalinda. Kwa wale ndugu zetu Waislamu ambao mnaweza kuwa mnaenda ni kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu siku ya leo, pia nanyi nawatakia ibada njema, ibada ambayo inayo baraka mingi. Shalom.